Ulikuwa unasikia raha. Wakati ulikuwa unasikia raha.
Wala
Sasa huyu pia ni mtu wa kucheza naye ati mnasema ati wanawapenda. Hata nguvu yenyewe hana. Anakaa hata kama akuli.
Hakuna mahali unaenda na mimi. Niambia tu mara hakuna mahali unaenda na mimi.
Sitaki ujinga. Ndio hizo nguo zako. Beba, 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 beba. Amuka. Beba. Fuata. Fuata. Na nyinyi pia mwenye mliwaleta. Sasa mtu akuje hapa. Nje.
Nimekutoa kijijini uje ufanye biashara, unasema umempatia mwanamke mimba.
Sijampatia.
Ni nini?
Hiyo ni uongo, anadanganya tu.
Uongo gani? Anaweza zungumza uongo?
Hiyo
Kwa hiyo huyo ni mfalme Njozi. Hiyo mimba imeingia kwa mfalme Njozi hapo.
Mama, wanawake si unajua ni waongo.
Hapana, hapana. Collo utaniambia leo kweli. Sijatoa pesa yangu nikupee ili uende uchafue chafue na wanawake. Umesikia?
Eh.
Eh? Ni upumbavu gani umekutaka kuniletea katika nyumba yangu?
Eh, mama.
Sina kuuliza.
Hakuna.
Eh? Hiyo tabia umetoa wapi?
Ananisingizia hiyo mimba si yangu.
Mtu hawezi kukusingizia. Huyu si ni mwenda wazimu, huyu si ni kichaa. Umesikia? Ama umemwona amevua nguo akakwambia eti Collo umenipea. Collo, si unamjua babako vizuri?
Hiyo mimba. Eh.
Ama unamsikia?
Namjua.
Ama umeanza kuvuta bangi?
Ya.
Hmm?
Ya.
Mimi nimekulea katika maadili ya Kikristo. Umeelewa?
Mm.
Eh? Sasa nimekutoa kijijini na huko kijijini si ni kama amepea watu wengi mimba?
Hapa ndo kwa wazazi wetu sana.
Tunashukuru. So mazee, mimi naitwa Raphael. Ya, niko na nimekuja na hii group hapa, kuna mtu wa kamera na wengine wawili wamesimama hapa. Ya, lakini hao wengine ni marafiki ni wageni wa Collo. So Collo ndo anajua hao wengine wanaweza kuintroduce kwa.
Oh.
Huyu mama anaitwa Esther, huyu anaitwa Liches. Hawa ni marafiki zangu.
Oh, ni sawa. Karibuni sana. Mimi napenda wageni. Karibuni wageni. Wageni baraka.
Yeah.
Karibuni sana. Mjisikie mko nyumbani.
Tunashukuru.
Na mimi naitwa Mary, ndio mamake Collo. Mimi ni Mtanzania, nimeolewa na Mjaluo wa Siaya, Alego Bambo.
Okay.
Karibuni sana.
Oh, tunashukuru, tunashukuru.
Mjisikie mko nyumbani.
Asante sana. So Collo,
Mm.
sasa tuambie madhe reason why tuko hapa.
Simekuja kutembea, simekuja kusalimia mkoro wangu yenyewe ajue.
Mwenyewe tumepata madhe, tumeona madhe ako sawa.
Mm.
Na tunafurahia kuwa hapa.
Si ni hivyo, si hao ni marafiki tu wamekuja kusalimia. Marafiki zangu ndo hao wote tu ni marafiki. Hivyo tu.
Rafiki ni nani?
Si wewe.
Nimegeuka rafiki tena? Hebu mwambie tu ukweli, mimi si rafiki.
Ukweli gani?
Mimi ni rafiki.
Ni nini tena jamani mnabishana? Na umeniletea wageni tena mnabishana. Ama kuna kitu kinaendelea hapa ambacho sijui?
Hakuna mama.
Collo, hebu naomba uniambie.
Hakuna.
Ni nini inaendelea? Mbona wanasema si rafiki?
Huyu ni rafiki, hao wote ni marafiki.
Sisi ni rafiki, hadi mimi ni rafiki saa hii, si ndio?
Hapana.
Juu tumefika kwenyu, mimi ni rafiki. Mwambie tu ukweli.
Kuna kitu inaendelea kati yenu nyinyi. Naomba mniambie ni nini?
Mi sijui kitu yoyote mama. Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Collo, hakuna kitu.
Ni nini Morio? Wewe ni
Unajua mimi madhe hatuwezi kuja, unajua hata tumekuja na kamera, tumekuja. Hatuwezi kuja tu kwako tu hivyo na tuanze ku shoot video. So there's something Collo anafaa atuaseme.
Si ndio nashangaa? Naona makamera, watu nashindwa tena wao wanabishana. Mimi najua labda ni wageni mmekuja kunitembelea, labda kuna kitu mmekuja kuangalia. Sasa nashindwa tena wao wanabishana. Wanabishana nini? Hebu Collo niambie ukweli. Niambie ukweli. Umeelewa? Sitaki mchezo. Niko serious sasa. Hapa naona kuna maneno. Umenisikia?
Mm.
Sema.
Ma'am, uko hivi. Huyu ni mchumba wangu. Na huyu ni dada yake. Sasa huyu dada yake
Dada yake nini? Mbona unakupata na kigugumizi?
Huyu dada yake ananisingizia eti anasema eti ako na mimba yangu, na mimi sasa si hiyo ni uongo. Anadanganya watu eti niko na ako na mimba yangu, ako na mimba yangu.
Kolo, unasema nini? Nimekutoa kijijini uje ufanye biashara, unasema umempatia mwanamke mimba?
Sijampatia.
Ni nini?
Hiyo ni uongo, anadanganya tu.
Uongo gani? Anaweza zungumza uongo? Kwa hiyo huyo ni mfalme Njozi. Hiyo mimba imeingia kwa mfalme Njozi hapo.
Mama, wanawake si unajua ni waongo.
Hapana, hapana. Kolo, utaniambia leo kweli. Sijatoa pesa yangu nikupee ili uende uchafue chafue na wanawake. Umesikia? Ni upumbavu gani umekutaka kuniletea katika nyumba yangu?
Mama.
Sina kuuliza.
Hakuna.
Hiyo tabia umetoa wapi?
Ananisingizia hiyo mimba si yangu.
Mtu hawezi kukusingizia. Huyu si ni mwenda wazimu, huyu si ni kichaa. Umesikia? Ama umemwona amevua nguo akakwambia eti Kolo umenipea mimba.
Mam, lakini huyu kutoka kitambo nasikia tu anagonganisha watu hata kwa plot yao huko, ananisingizia.
Sasa atoke huko. Ametoka huko mpaka hapa. Ni kilomita ngapi?
Sa mam, huyu hata siku ya kwanza kwa anataka kuniona mimi na dada yake. Hakuwa anatutakia.
Kolo utaniambia. Umesikia? Usikuje kutoka kijijini uje hapa Nairobi uchezee watoto wa wenyewe. Hata mimi niko na watoto wa kike. Sitakubali mtoto wangu achezewe. Umesikia? Usitake kucheza na watoto wa wenyewe. Sawa? Kubali kama hiyo mimba ni yako, sema hapa leo. Umenisikia vizuri?
Mami, hiyo mimba si yangu.
Ni yako.
Hiyo mimba si yangu.
Atasemaje kwani huyu ni mwenda wazimu?
Nakwambia hiyo mimba mimi si yangu.
Huyu ni chizi?
Hiyo mimba.
Kolo, unamjua babako vizuri? Ama unamsikia?
Namjua.
Ama umeanza kuvuta bangi?
Ya. Ya.
Mimi nimekulea katika maadili ya Kikristo. Umeelewa? Sasa nimekutoa kijijini na huko kijijini si ni kama amepea watu wengi mimba? Labda umecheza na watoto wa wenyewe huko ndo maana we mtoto ni nini lakini? Ni nini sikupati? Nimekufungulia biashara, ufanye biashara. Umekuja kucheza cheza. Ndio maana nakwambia kuja nyumbani nataka kukuona kidogo. Mama nitakuja, mama nitakuja. Kumbe ndio hizi. Umenitia aibu sana mwanangu. Sijategemea kama unaweza kufanya kiasi kama kitu kama hicho. Sijategemea.
So hivyo mam, so hivyo mtoto mimi si wangu. Mimi mtoto si wangu kabisa.
Sasa tutajuaje? Kwa hiyo huyu mimi nataka kukuuliza tu. Huyu ni mwendawazimu. Dada, umelikuwa na akili?
Hapana.
Kumsingizia Kolo kama ako na mimba, uko na mimba.
Hapana.
Sasa hebu naomba nieleze ukweli.
Beatrice, sema tu kweli.
Mimba ni ya Kolo.
Na Kolo anasema si alitembea na sister yako.
Alitembea naye lakini si pia mimi alikuwa anatembea na mimi.
Na wewe kivipi sasa uende, unajua kabisa Kolo anatembea na sister yako, na wewe uende ujipeleke kwa sister yake, kwa nani? Kwa Kolo?
Ni yeye alikuwa ameanza kuniita.
Wewe mimi nimekuita wapi?
Hamjui ni aibu? Sister wawili. Sister.
Kwanza ni twins.
Mnatia aibu sana. Na Kolo nakwambia utaoa huyu mwanamke.
Yeah.
Upende usipende.
Mam, sasa mimi nitawaje mtu mwenye?
Kama una uwezo, mimi sina uwezo. Kama una uwezo wa kuwalisha wote wawili, maana yake naona unapenda huyu Esther. Kama una uwezo wa kuwaoa wote wawili, una uwezo, oa wote.
Yeah, hiyo na mam, unajua hata siwezi. Mimi naweza kuoa watu mmoja. Mimi si Mwislamu, ni wao wake wawili.
Sasa itakuwaje?
Huyu tu aseme tu ukweli, mimi baba juu alikuwa na mume wake kabla ya kuja kwangu. Sasa mimi nashukuru mimba ni huyu mtu wake. Mimi si mimba si yangu.
Sasa hapo ukweli utatoka wapi? Ukweli utatoka wapi? Ama tungoje huyo mtoto azaliwe. Na akizaliwa akitoka copyright na wewe utasemaje?
Copyright sio shida, damu labda si yangu, labda watu wanafanana.
Hapa watu wanafanana wapi mwanangu?
Lakini damu si yangu.
Watu wanafanana wapi? Sasa huyu amefukuzwa kwao, ataenda akae wapi? Utaenda ujikalishe naye huko huko. Maisha yako bado yako chini. Badala ya kujitafutia maisha, unaenda tena kubebana na wanawake na unapeana mimba kitu na sister yake. Sasa aenda utakaa naye mpaka azae, ijulikane kama mimba ni yako ama mtaenda kupima, mtaenda kunani DNA, ni sawa, ujue mtoto ni wako ama si wake.
Sasa mama mtakaje na huyu na huyu sasa nashatoroka pia kwao, mtakaje sasa?
Na huyu naye si amefukuzwa, wote si huyu si amefukuzwa kwao na mama yake.
Mami ilikuwa naona sijui hata unisaidie tu akuja kae kae hapa kwanza siku ngapi hivi nijipange.
Akae wapi? Mimi nitampa nini? Na hii maisha mwenyewe nanunua unga mfuko moja, hiyo itatosha. Niko na ndugu zako hapa wameenda shule, nataka nilipe school fees. School fees ndio hiyo, mtoto asipoenda na pesa anafukuzwa.
Ma sijasema tukae naye sana. Siku ngapi tu hapa nikuje nimwachie nyumba, nimtafutie hapa pa kukaa pengine, mi hivyo tu.
Uko na pesa?
Sasa nikienda kazi nikinini hizo mitumba nikishauza uza siku ngapi hizo nitapata.
Cha muhimu fanya hivi, ongea na sister yake, akikubali mkae wote huko kwako.
Hawezi kubali hadi ametishia kumpiga atatoa mimba sasa tutakaaje watatu. Na ashatishia kumpiga hata kutoa mimba.
Sasa itabidi mimi, unajua siwezi kukubali kabla babako sijamwambia. Siwezi kubali aje akae hapa kabla babako hatujaongea.
Basi sawa tufanye hivi, mimi nimwachie nyumba, mimi nikuje kwanza nikae kae hapa kwanza. Nikijua nitafanyaje.
Na utamwambiaje babako kama nyumba umemwachia nani huko?
Nitaambia nyumba inatengenezwa, landlord anatengeneza nyumba.
Sasa unaacha hawa wawili kwa nyumba. Kwa nyumba yako.
Sasa mimi nitafanyaje?
Si umesikia akisema huyu Esther akisema anataka kupiga Liches atoe hiyo ball.
Mimi hapo ndo yani sina conclusion nyingine, lazima tu wakae, itabidi wakae pamoja na sasa hatuwezi kaa wote watatu hivyo. Itabidi tu wenyewe mimi nikae tu huku kwetu kwanza.
Na unajua ndugu wanauana, anaweza mwekea hata sumu.
Si ndio?
Manake mme anauma jamani, mme anauma. Umenielewa? Collo. Anaweza mwekea hata ndugu yake sumu. Wewe umeingia hatiani.
Sasa utasema utafanyaje Collo juu huwezi baki kwa madhe hapa wewe pia. Lazima tu kuwe na solution. Vile madhe amesema kama kuna uwezo wachukue wakae wote wawili ukae nao huko.
Sasa nitakaaje nao? Tutalalaje? Kitanda ni 5 by 6, tutalalaje watu watatu? Tutalalaje watu watatu?
Sasa unajua wewe ndio umeleta hizo shida zote.
Wakati ulikuwa unaenda kutembea mnatongozana, huko unajua kama kuna shida.
Maana si mimi najijua, sasa ndo maana nasema huyu mtoto si wangu. Mimi nasingiziwa tu, huyu mtoto mimi si wangu.
Madhe iko hivi, huyu Collo walianza na huyu wamedate na Esther 1 year 7 months. Alafu huyu sister yake Esther wamekuwa naye for 3 months kama Esther hajui. So sister yake Esther anaitwa Liches. Aliachana na boyfriend wake ule mwenye alikuwa naye hapo awali, akakujia Collo. Na wamekuwa na Collo hiyo 3 months. So kati ya hiyo 3 months Liches akapata ball. So Collo bado anakataa hiyo ball si yake, ati ni ule ex boyfriend. Na inajua ni 3 months tayari. Na hiyo mimba haijafika hata 1 month. So maana tunaambia Collo mimba ni yake, but Collo bado anapinga mimba si yake. Na tulifanya mpaka test tukapata mimba. Ako na no, mimba iko.
Mimba iko.
But Collo bado anasema mimba si yake. Maybe msichana alikuwa anatembea nje, kitu kama hiyo. Collo bado anakataa. Sasa hapo natujui Collo tu tulikuwa tumekuja hapa at least tuweze kutusaidia na solution tunaweza fanya hapa hivi. Manake huyu Liches amefukuzwa kwao. Esther na mamake alisema Esther abaki nyumbani. Esther naye ndio huyu ametoroka nyumbani, amesema hizi acha Liches akae na Collo. Lazima amtoe kwa Collo. Sasa ndio maana wamekuja hapa at least. Collo ndio huyu anataka sijui aache hapa ama aache mmoja hapa sasa sijui. Sasa juu mamake Liches alisema Collo alee.
Mimba.
Msichana.
Sasa tutafanya hivi. Mimi ni mzazi pia, nimezaa. Najua uchungu wa mwana, ujuae ni mzazi. Mimi nitaamua hivi. Kolo aende na huyo Esther. Huyu Liches nitakaa naye hapa. Nijue mpaka atakapojifungua. Nitalea huo ujauzito mpaka atakapojifungua. Maanake siwezi mwachia. Unaweza pata amejinyonga, amekufa kwa ajili tu ya kitu kidogo. Huyu ni mtoto tu, ni mimba miezi 9 itazaliwa. Sasa kama yeye Liches atakubali kukaa hapa, nitaongea na mume wangu. Nitasikia jinsi atakavyosema, nitakaa na yeye, nitalea hiyo mimba. Na wewe Kolo eti nakulelea mimba na ukose kuleta matumizi. Umenielewa vizuri?
Mm.
Eh?
Eh.
Nataka tu kujua ukweli huyu mtoto atakapozaliwa. Ndio nijue kama kweli mtoto ni wa Kolo. Mmenielewa?
Mm.
Nijue kama kweli mtoto ni wa Kolo. Sitaki kumwachilia huyu msichana, anaweza kwenda apate matatizo. Mimi nitalaumiwa, hata mimi niko na watoto wa kike wako shule. Kwa hiyo sitaki huyu msichana aharibikiwe. Hata kama ni mimi ningekuwa mtoto wangu amefanyiwa hivyo, nisingekubali. Najua huyo mama uchungu anaosikia. Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Sasa sijui msichana yeye atasema nini.
Liches ongea. Utabaki au la?
Kolo yeye ndiye anafaa amue.
Haya, mimi nishaamua, si mamangu amekubali, wewe itabidi ubaki hapa. Juu Esther na wewe ndio ashakimbia, itabidi nikakae tu na Esther kwanza.
Mbona sibaki na Esther hapa?
Sasa Esther akibaki na yeye hapa na hana shida yoyote, atabakiaje na Esther hapa?
Niende nikae na wewe.
Ndio kuna shida. Wewe ndio kuna shida, inabidi ubaki hapa. Esther kuna shida gani?
Bado mama atamkujia huko mali yako.
Mama yako hajui pale tunaishi.
Atajua tu, yeye ni mzazi.
Ndio nakwambia hajui pale tunaishi. Akijua tunahama. Ni hivyo sasa, tutakaa tu hapa. Itabidi tu mimi niende nikakae na Esther kwanza. Mpaka mtoto si mamangu amesema atakuangalia mpaka mtoto akizaliwa. Na tujue kama mtoto ni wangu ama si wangu. Lakini kama mtoto si wangu yenyewe utabidi umelipia kila kitu. Juu yenyewe umenizungusha.
So Liches utabaki. Tujue tumeacha Liches kwa kina Kolo.
Nitabaki juu sasa mamangu pia ashanifukuza, hakuna mahali naweza enda.
Okay. So Kolo, wewe unasema unaenda na Esther. Sasa unaenda kukaa na Esther kwako. Kwako, si ndio?
Yes, ndio.
Mbona usiache Esther arudi sasa kwao since sasa Liches ako hapa kwenu, Esther aende kwao. Unaona? Wewe ubaki tu peke yako hivyo hustle ukitafuta do juu in case mtoto atakuwa wako, unajua atakaa hapo kwa madhe hiyo hata after kuzaliwa atarudi kwako kama mtoto atakuwa ni wako.
Mimi huyu
So ukikaa na Esther tena by bad luck ama good luck apate tena ball. Utaduaje?
sasa huyu na kichwa ngumu hawezi kubali. Lazima tu, yaani nikitoka hapa lazima tuende na yeye. Hawezi kubali. Yaani hawezi kubali.
So wewe uamuzi wako ni utaenda na Esther tu hivyo.
Labda nikajaribu kuongeongea naye kama ataenda kwao, lakini najua of which sidhani kama atakubali.
Okay. So madhe hatujakuja na vitu zake, vitu za Liches. So unasema kwanza uongee na mzee kwanza ndio akuje ama abaki tu mzee akuja mpate?
Hapana, itabidi tu aende kwanza ndio jioni niongee na mzee, labda atakuja kesho. Si hamjakuja na vitu zake.
Hatujakuja nazo.
Mimi sasa ataenda tu, mimi nitaongea na mzee, nitampigia Kolo simu kesho akuje.
Okay. So
Maana hata mimi ni mzazi, siwezi mwachilia, hata mimi niko na watoto wa kike. Watoto wangu pia wanaweza nikiacha, unajua ni laana hata kwa Mungu. Watoto wangu pia wanaweza fanyiwe vitendo kama hivyo, waende huko pia wafukuzwe. Siwezi mfukuza msichana kama huyo.
Yeah, ni kweli.
Tungoje response kutoka kwa mzee kwanza.
Kwa mzee Jioni.
Okay. So ukiambia Collo vile utaambia Collo vile mzee amesema, then sasa Collo atatuambia pia sisi kama mzee amekubali Liches akuje huku, tujue vile kutakuwa. Maanake sisi haja yetu ni Liches akae mahali pazuri juu ya mtoto. Unajua sisi akiwa na mimba ako delicate. Alafu sasa vile sister yake alikuwa amesema sijui atampiga.
Atamuua.
Unaona hiyo anaweza muharibia life.
Ni kweli.
So hiyo tunafurahia vile umesema. At least tunaweza enda tukae na amani kidogo at least.
Ni sawa.
So Collo, uko na la kusema ama uko sawa sasa hivi?
Mimi niko tu sawa, nashukuru mama yangu yenyewe kunikubalia. Hivyo tu.
Okay. Sawa sawa. So guys, thank you so much for watching. Na tumekuwa na Mama Collo na amekubali kuchukua Liches akae naye for hiyo 9 months hadi ajifungue, then after hapo tutajua kama mtoto ni wa Collo au si wa Collo. So but before that anaenda kuongea na mzae kwanza ajue kama mzae atakubali. Akikubali Liches akuje, tuta update. So thank you so much for watching.